Sifuna. Mimi na Waluhya ilianza kitambo, ilianza wakati wa Masinde Muliro, ilianza wakati wa kijana Wamalwa, na baba pia alisikia. Kwa hivyo we are moving together as one. Niite Matata mwenyewe. Oburu anasema ati ODM hatutaki kuwa president, anasema ODM hatutaki deputy president. Tunamwambia leo tukiwa Kakamega, ODM iko na viongozi wametosha kuwa rais. Sifuna si ametosha? Sifuna ametosha? Babu ametosha? Orengo ametosha? Mheshimiwa Ingoko ametosha? Na Osotsi je? Sasa wacha nimuite kijana wetu, mimi ndio Sifuna.
Anaitwa Peter Ochilo, mwana wa Malaika, mwana Milonje, wanasemanga those are men, yani basatsa bo. Ultimate Studio Records. Yale.
Asante. Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. Kitu. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket. Funika na jacket, mkutano lazima itaendelea. Tuendelee tusiendelee? Hakuna siku. Leo hatutoroki.
Wanasemanga those are men, yani basatsa bo.
Zima hiyo kitu kama bangi. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Vijana mrudi, mrudi, mrudi. Leo hakuna mkutano inaisha. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Basatsa balena. Basatsa bale, basatsa bo. Bakali bare balanga basatsa.
Piga ingine. Piga ingine kama uko nayo. Kumambao, piga ingine umbwa.
Basatsa bale, basatsa bo. Bakali bitidungu.
Haya, tukae chini. Tukae chini viongozi, tukae chini. Tukae chini. Tukae chini tafadhali. Tukae chini. Tukae chini. Chini viongozi. Kakamega oye! Kakamega oye! Leo nataka niwaambie, tafadhali kaeni chini viongozi. Hakuna mtu anaharibu hii mkutano. Haitawezekana leo. Kaeni chini tafadhali viongozi. Naomba. Naomba tukae chini. Kakamega oye! Kakamega oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kakamega nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Nataka viongozi ambao wamefika hapa, vijana, leo hatutupii polisi yoyote mawe. Wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano inaendelea.
Pigwe teke sita.
Haitawezekana leo. Tafadhali, haitawezekana leo. Msitupie polisi yoyote mawe. Wachaneni na yeye. Tafadhali naomba muachane na yeye. Wacha tuendelee na mkutano wetu, si ndio? Wangapi wanasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Asante, asante DJ. Sasa.
Nataka niwaelezee waheshimiwa ambao wamefika hapa kwa nini nasema niko nyumbani. Tafadhali wachana na polisi, tafadhali wachana na polisi, wacheni kutupa mawe. Hata hao wametutupia tear gas, tunawapenda. Nataka niwaelezee kwa nini nasema hapa ni nyumbani. Hapa nyuma yangu ni shule ya Kakamega Township Primary School. Hapo ndio mahali mimi nimesomea, hapo ndio nimefanya KCPE. Hapo mbele kwa upande wangu wa kushoto ndio nyumba ambayo nilikuwa naishi mimi. Pale mbele kulikuwa na baa moja ilikuwa inaitwa Popin Bar. Mnakumbuka Popin? Mnakumbuka Popin? Saa ingine mzee ameingia hapo kunywa moja, mgeni anakuja nyumbani, maadhi yake kutuma uite mzee, lazima uingie polepole, unaweza kuta amekaribia waiter. Mnakumbuka Popin? Pale nyuma kabisa kulikuwa na mahali ya kuona sinema za Kihindi. Hapa kwa hii kiwanja ndio tulikuwa tunaletewa sinema ya bure. Walikuwa wanatuonyesha James Bond kwa hii kiwanja. The Spy Who Loved Me niliona kwa hii kiwanja. Niliona Rocky kwa hii kiwanja. Kwa hivyo niko nyumbani, siko nyumbani. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni nani? Nataka mseme wasikie nyinyi ni kina nani. Walisema hatuingii hapa. Wametutisha mpaka wanatufuata, wanatuandama kama wanyama. Nataka niseme mambo mawili. Kitengela waliua ndugu yetu mmoja miaka 28 anaitwa Vincent. Nataka DJ, kwa heshima ya huyo kijana anaitwa Vincent, tutachapa stanza moja ya wimbo wa taifa. Naomba nipatiwe bendera yangu. Naomba nipatiwe bendera yangu. DJ, DJ, nataka sisi sote kwa heshima ya huyo shujaa anaitwa Vincent tupige stanza moja ya Kiswahili ya wimbo wa taifa wa Kenya. Twende kazi DJ. Twende kazi. Asante sana. Asante sana. Mimi nitasema kitu moja peke yake. Nataka nieleze ni kwa nini Sifuna huyu wenu anaandamwa. Mimi naandamwa kwa kukumbusha William Ruto kwamba uliweka mkataba na baba Raila Amolo Odinga ya kwamba utaheshimu haki za watu kukutana kwa amani jinsi ambavyo tumekutana hapa. Kwa nini unatutupia tear gas? Hiyo si ni kukiuka mkataba na baba? Tuliambia na William Ruto na baba walikubaliana ya kwamba weka hiyo maji chini bwana. Sisi ni wanaume. Sisi ni wanaume, wapige ingine kama watapiga. Wapige ingine kama watapiga. Tuliambia William Ruto mambo ya kuua vijana wetu itakoma. Wameua hawajaua? Wameua hawajaua? Tuliambia huyu jamaa awache kuangamiza ugatuzi kule Nairobi. Wamechukua sasa ati Musalia ndio gavana wa Nairobi. Si hiyo ni kukandamiza ugatuzi? Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani. Na nasema hivyo kwa sababu ni nyinyi mmenituma. Ruto, Ruto, tafadhali wacheni kuishi bwana, watatuua tukiwa hapa Malemba. Kwa hivyo nataka nikamilishe nikisema sisi kama kikosi cha Linda Mwananchi tutatembea Kenya nzima, lakini tumeombwa na ndugu zetu Waislamu, tumeombwa na ndugu zetu Waislamu ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhan tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhan tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Wangapi wanasema tufike Mombasa? Jambo la mwisho, kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Anthony Kibagendi. Kwa sababu amesema one term, yule speaker Weta muandama kama mnyama. Wewe fikiria, Weta anasema ati hata ukizungumza kwa TV ati yeye anaweza kukuita akufukuze ndani ya bunge. Ati ukizungumza kwa disco matanga ati Weta anakufukuza kwa bunge. Nguvu za Weta zinaanza na kuisha ndani ya bunge.
Huwezi kunifuata mpaka kwa bedroom ati nikipiga miss moja unanifukuza bunge wiki 3. Semeni weta, shame on you. Shame on you. Asante sana, Mungu awabariki. Nataka nimkaribishe seneta wa Kisii. Seneta wa Kisii. Tuko na seneta mmoja peke yake, Mheshimiwa Richard Onyonka, alafu tuite Babu Owino atuintroduce kwa wabunge wote ambao wako hapa. Wela balinde bana wefwe. Asante sana.
Hamjambo, nionyeshe one term, one term. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Kuna mambo mawili nitasema. Ningependa Mheshimiwa William Ruto ajue hivi, idea whose time has come cannot be stopped. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Salamu kutoka Kisii, salamu kutoka Kisii. Asante sana.
Haya, nataka niwahakikishie viongozi wote ambao wako hapa watawasalimia. Hii mkutano ni sisi tutamaliza, hakuna mtu mwingine anamaliza. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Nataka nimuite kijana matata sana, Mheshimiwa Babu Owino, ambaye atatambulisha wabunge wengine.
Haya. DJ, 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 DJ. DJ, DJ. Haya. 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 Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Wazee tialala. Warembo ha. Wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Bas. Vijana we, ona venye wameumiza huyu kijana wetu, msikimbie. Msikimbie, wacha peleke hospitali. Wacha peleke hospitali. Wacha peleke kwa gari hospitali haraka haraka. Wacha usimpige hata kama ako na shida, ampeleke tu hospitali. Ametuletea shida lakini mpeleke hospitali. Leta hapa juu, leta hapa juu. Aya, mpeleke hospitali, mpeleke, wacha mwache, mwache. Mwache, mwache, mwache. Ni sawa, ni sawa, sasa imeisha. Vijana ria, vijana ra, vijana timu, vijana tialala, vijana ria. Vijana sasa nataka mnisikize. Tumesema ya kwamba hii mkutano haitaisha. Tear gas haiwezi maliza. Nyuki haiwezi maliza. Maji moto haiwezi maliza. Serikali haiwezi maliza. Lazima iendelee leo. Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Kwa hivyo vijana, nataka mnisikize kwa makini. Vijana ria, tunasema ni babu kwa saa, baada ya baba ni bila babu ta. Sasa vijana, usikimbie hata chochote kinafanyika. Tutafanya mkutano leo. Leo watatuua hapa. Leo watatuua hapa. Leo watatuua hapa. Tuendelee vijana. Haya. Bas. Sasa vijana, nataka mnipatie dakika chache niongee, kisha nikaribishe wajumbe wawasalamie. Jambo la kwanza, hapa Kakamega, kijana ni maskini sana. Kijana ako na njaa. Kijana anaweza tamani kufa, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Vijana wanatuambia ya kwamba tukipigania haki yenyu ni tear gas. Ungwana si ungwana, ushenzi si ushenzi, ufala si ufala. Wanatuambia ya kwamba walituahidi ya kwamba mwana bodaboda atagraduate kutoka kuendesha bodaboda, alafu atakuwa na matatu. Nani yako na matatu hapa? Nani yako na matatu hapa?
Walituambia ya kwamba mama mboga atatoka kwenye kiosk na akuwe na supermarket. Nani ako na supermarket hapa? Nani ako na supermarket hapa? Vijana, jambo la pili, sisi tunajua gharama ya maisha iko juu. Tukipigania gharama ya maisha, tear gas, ufala si ufala. Ufala si ufala. Tukisema vijana wapewe kazi, tear gas, ufala si ufala. Upuzi si upuzi. Tukisema ya kwamba gharama ya maisha irudi chini, tear gas, ufala si ufala. Wanafunzi hapa kwa vyuo vikuu, HELB haitoki, karo ya shule iko juu, kisha tukiwapigania wanatupiga na tear gas. Je, hiyo ni ungwana? Kwa hivyo wakikataa kutimiza jambo ambazo tunasema, tutasema ya kwamba tutaenda maandamano. Tutaenda maandamano. Nini ilitoa wazungu hapa Kenya? Nini ilitoa wazungu hapa Kenya? Nini ilitupatia multi-party system? Nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Wandayi kazi? Nini ilipatia Oparanya kazi? Nini itakupatia kazi? Nini itakupatia kazi? Nini itakupatia karo ya shule? Nini itatoa SHA? Nini itatoa SHA? Vijana ria, vijana ra. Kwa hivyo maandamano mzuri au mbaya? Maandamano mzuri au mbaya? Wangapi wanasema maandamano, maandamano? La mwisho, kisha niite wajumbe. Hapa Kenya kuna class kubwa, watu ni maskini sana. Msikimbie, wachana nao watu, wachana nao watu, tufanye mkutano yetu na msiwapige. Sisi tumekuja kwa amani, kwa sababu sisi tunalinda wananchi. Jambo la mwisho, hapa serikali kuu imehakikisha ya kwamba maskini lazima awe maskini zaidi, na tajiri ameweka wachache wawe tajiri zaidi. Mtakubaliana na hiyo mambo? Tunataka tushikane kama mavijana, wamama wote, wazee wote, tuhakikishe tukomboe nchi. Sasa huyo ni Okto. Sasa na vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Jambo la mwisho, tunataka tuambie ile timu nyingine ya ODM, tunasema ya kwamba watu wachie party. Tunataka Joshua aliye na nguvu. Do you want a strong Joshua or a weak Joshua? Do you want a strong Joshua or a tired Joshua? Do you want a... Haya, wacha sasa niite wajumbe. Wa kwanza ningependa niite Majimbo Kalasinga.
Eyo, eyo, eyo.
Nitamwita.
Asante sana DJ, DJ wacha hapo. DJ shikilia hapo. Watu wa Kakamega mjambo? Nataka tufunge, tufunge, tufunge. Tufunge, tufunge, tufunge. Umaskini, tear gas, bunduki, polisi, Barasa, William Ruto, Mudavadi, Oburu. Niko na jambo moja, na hili jambo nimekuja hapa kuwaeleza. Sisi kama Sifuna tulikuja hapa siku ya leo kupigana, hatujakuja mchezo. Mtu akileta hapa ujinga, tutaonana saa hii mundu kwa mundu. Jambo la mwisho, mimi kama mbunge wa Kabuchai nataka kuambia Sifuna, wewe Sifuna, wewe hii mwili yako imetosha kulala kwa kitanda ya State House. Na tumesema sisi timu ambayo iko hapa leo, we are not looking for position 2. Sisi hatutafuti kiti ya Kindiki, tunatafuta kiti ya William Ruto, na ndio huyu wako hapa. Mungu amani awabariki.
Asante sana. Tunaita Mheshimiwa Oundo Mudenyo kutoka kule Busia.
Sisi ni nani? Sisi ni nani? Mimi
Nimezaa hii chama ya Busia, pata salamu za kutoka Busia. Mimi nakuja hapa kama mbunge kutoka Busia, Mluya halisi. Nakuja hapa nikiambia wenzangu Waluya wote, wakati ndio huyu, wakati ndio huu. This is the time, this is our time. Tukiacha hii nafasi iende, hatutapata nafasi nyingine tena. Elijah Masinde alisema uongozi wa Waluya kutoka katika Lake Victoria, na umefika hapa siku ya leo kwa ajili ya Edwin Sifuna. Naomba vijana nyote pahali mulipo, tuungane pamoja, tukomboe nchi yetu ya Kenya kutoka mnyororo ya watu ambao wanatukandamiza. Sisi kama wabunge tuendelee kufanya kazi yenu kuwatetea kila siku. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kijana alta.
Asante sana. Sasa tunataka kwenda kule Trans Nzoia. Kijana power. Kijana power. Kijana power. Kijana power. Kijana Caleb Amisi power.
Aya, Kakamega oye! Nionyeshe kidole ya one term, one term, one term, one term, one term, one term. Kakamega, Kakamega, wacha niwaambie, kama kuna watu wanaume na wanawake ni Kakamega, muogopi tear gas. Nataka niwaambie hivi, hapa Kakamega tuko na kitu inaitwa dhahabu. Sema dhahabu, sema dhahabu. Na hii dhahabu president ananyemelea. Tumesema muliua viwanda za Mumias, saa hii dhahabu hatuwaachilii. Mmekataa. Wangapi wamekataa dhahabu hawaachilii? Wameua uchumi ya Western, vijana wa magharibi hawana kazi, kwanza wameua viwanda zote za Western. Hii timu imekuja hapa inataka ikomboe wananchi wa Kenya. Kakamega, muko tayari kukombolewa? Muko tayari? Hapa ni wapi? Na nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Ruto ende asiende? Wangapi wanasema Ruto ende? Ruto ende!
Asante sana. Sasa viongozi, wananchi washapoa. Ninawaomba tu tusonge kwa sababu watu wengi wametoka mbali. Kama unataka uongee hapa kama kiongozi, tusonge nyuma. Nishamuona. Tusonge nyuma kwa sababu kuongea hapa itakuwa shida. Kila mtu lazima aongee, lakini tusonge nyuma kidogo viongozi. Haya, nataka niende kule Mavoko, kule Machakos, niite kijana wetu shupavu. Huyu bado ni kijana, si kijana? Kijana. Niite Mheshimiwa Patrick Makau.
Thank you. Halo, halo. Ati nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Haya, haya.
Wewe kijana, wacha hiyo, wacha hiyo. Usimpige, mwachana na yeye. Usimpige, usimpige. Wewe kijana. Polisi wacha kupatia raia pingu na tear gas wakuje kwa riba. Wacheni hiyo tabia. Kazi mzuri ni kushika hawa watu na kupeleka police station, lakini wacha kupiga huyo. Wacha kumpiga. Wewe, wacha kumpiga, wacha kumpiga. Mlete hapa, mlete hapa. Mlete, mlete hapa. Hapa, mlete juu. Haya, tosha. Vijana ria. Vijana ria. Vijana ra. Vijana team. Vijana tiaga. Vijana tiaga. Haya, tutulie kidogo mheshimiwa.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo vijana oye. Tunataka kuona mtu yeyote ambaye ametumwa kuharibu hii mkutano. Leo tukana bro, utakufia hapa. Utakufia hapa. Utakufia hapa Malemba. Mimi na tuko mbaya. Tuko mbaya. Lakini ngoja vijana, vijana, vijana. Hatutaki mtu yeyote aumizwe, si ndio? Leta yeye hapa juu. Weka.
Kwa boots tunaenda nao Nairobi leo, tupelekee Murkomen, tumwambie rudi nao Nairobi. Sawa? Mheshimiwa Makau, endelea.
Haya. Thank you. Halo, halo. Hapa ni wapi? Na nyinyi ni nani? Ati nani? Mimi ni. Ati mnasema nini?